Na utakapohitaji kitu chochote, ifute vumbi taa hiyo, na kisha utoe hitaji lako, itakupa taa hiyo mjukuu.
Taa yangu ya ajabu, naomba unipelekee ndoo yangu nyumbani, ila nachokuomba usiifikishe nyumbani kwetu, mamangu asije akaiona. Asante Mungu.
Taa ya ajabu, taa ya ajabu. E Mola, tuongoze, e Mola, e Mola, tuongoze. Yale mapenzi ulotupa mama, leo tuyapati, tunalia sana. Yale mapenzi ulotupa mama, leo tuyapati, tunalia sana.
Unajua mama kanituma fimbo mpaka sasa hivi sijampelekea, nimemkatalia.
Hata mie maka ntuma fimbo mimi nishachuma nishaipeleka ndani.
Unajua mimi sipendi mama anavyompiga dada ya Chwalila kila siku.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani wewe muone anavyompiga kila siku anaumia? Twende basi tukachukue ile fimbo twende tukaifiche. Kwa sababu nimemwona mama kazunguka hivi, kaenda kumwangalia Dachi.
Basi twende haraka kama hajaja. Manake akija tatizo lingine.
Je, kwa mfano mama akaja akaumwa, nani atatusaidia? Si Dachi.
Ndio, afu na baba ndo kaondoka.
Sasa hivi tuanze kuwa tunamtetea mama, akimfokea na sisi tunamtetea. Tumpandie juu na yeye mama atatuogopa. Tukiona anatuzingua sisi tunamwambia hivi aturudishe kijijini kwa baba yetu. Alafu tumwambie dada Achi atufundishe kazi na sisi tuwe tunamsaidia.
Sawa, twende basi tukaichukue asije kuwahi, twende.
Yale mapenzi ulotupa mama, leo tuyapati, tunalia sana. Yale mapenzi ulotupa mama, leo tuyapati, tunalia sana.
Akushukuru Mungu.
Yaani huyu kinyago hajarudi? Hivi wala kwamba kuchelewa kisimani ni nani? Mpaka sasa hivi unarudi kisimani? Sasa utaniua. Wewe ni Miayo. Fimbo niliweka hapa iko wapi?
Si hatujui mama.
Nini? Hivi nyinyi mnanichezea akili yangu? Wewe nimekutuma fimbo sasa hivi na nimeweka hapa juu. Kwa hiyo kwenda kumfuata Chwalila bwawani tu kurudi hapa fimbo imepotea. Mnanichezea eh? Ah, naomba niambie fimbo ilipo.
Sasa hatujui mama.
Mbona mnakuwa wako jeuri nyinyi, watoto wa gani mnakuwa wajeuri nyinyi? Sasa hivi nataka nijue fimbo ilipo. Mlikopeleka fimbo niambie haraka. Simama juu. Fimbo yangu iko.
Si hatupendi unavyompiga Dachi.
Nini?
Hatupendi unavyompiga Dachi.
Kwa hiyo ndo mmefanya kusudi kuficha hiyo fimbo, si ndio? Nauliza nyinyi. Kwa hiyo ndo mmefanya kusudi kunifichia hiyo fimbo, si ndio? Kwa hiyo nyinyi siku hizi mmekuwa sasa mmenipanda kichwani, si ndio? Kumbe nani huyu? Huyu mnamjua huyu ndugu yenu huyu? Anawahusu nini huyu?
Baba alituambia ndo dada yetu.
Kwa hiyo ni dada yenu. Si ndio? Eh?
Ndio mama.
Sasa naona nyinyi sio wanangu tena, mmenishinda. Mmenishinda. Washinda kabisa na wewe utanitambua. Sasa utanieleza kwa nini umechelewa bwawani leo? Kwa nini ulichelewa kusimama?
Mama, muda ulikuwa umeenda sana.
Kwa hiyo kama muda umeenda na wewe ndio umeenda kukaa huko. Si ndio? Ha? Kwa hiyo jeuri eh? Kwa mimi nampiga wewe unamtetea, si ndio? Wewe ndio umemtuma kakae bwawani, si ndio? Wewe na huyo miayo wako. Sisi mnajitia nyinyi majeuri, mnajifanya ndo ndugu yenu. Sasa nyinyi dawa yenu kwa. Yaani naona mnanichanganya akili yangu, mnanivuruga. Si ndio? Sasa nitawakomesha. Muangalie nyinyi.
Dada pole. Sasa kwenda kwanza. Si hatupendi mama anavyokupiga. Lakini ndio hivyo, mama nipendi. Baba anapenda kunipiga. Sasa hivi sasa tunamchukia kama. Wewe na Miayo, msimchukie mama yenu, yule ni mama yenu.
Mheshimu. Sasa anazidi sana kupiga wewe.
Mmeshiba?
Ndio.
Mna uhakika mmeshiba?
Tumeshiba.
Sasa nisikilizeni vizuri. Tena mnisikilize kwa makini. Mnayaona haya mandazi?
Ndio.
Namwekea Chiwalila. Sawa? Na sitaki mtu yeyote ale haya mandazi. Mmenielewa?
Ndio.
Na hata kama Chiwalila anakula akawagaia hata kipande hivi, amruhusiwi kula. Na sitaki mle. Sijui mnanielewa?
Gani mama?
Mnataka kujua kwa nini? Haya mandazi nimeyaweka sumu.
Sumu mama.
Sasa mnashangaa nini?
Kwa hiyo mama bado unaanza kumlia tu Achwalila.
Na sitapumzika mpaka siku ya mtoto atakapokata roho. Simpendi na namchukia kama nini. Nataka afya yamfuate mama yake.
Sawa.
Ndio hivyo sasa. Sasa ole wenu mtu aje adokoa ya mandazi. Tunamsahau sasa hivi.
Dada, mimi kama mtoto wa kiume lazima nisimamie hili.
Hizo mdogo wangu kusimamia hili.
Lazima tumpe funzo mama.
Ina maana gani mdogo wangu?
Wacha nile yale mandazi mimi, ili nife mama ajisikie uchungu wa kufa mtoto.
Wewe kinyago. Wewe kinyago utakuchonga wewe. Hebu amka, unalala nini wewe? Unalala nini? Unalala nini? Sasa hizi mchana jua linawaka, unalala nini sasa? Shika. Shika. Unatakiwa ule mandazi. Sio unanielewa? Unatakiwa ule mandazi. Una kazi nyingi sana zinakungoja huko nje.
Sana mdogo wangu, usiseme hivyo.
Nimechoka na matendo ya mama kumnyanyasa Achi.
Sikiliza mdogo wangu. Usifanye hivyo mdogo wangu. Mimi nitabaki na mama. Kwa hilo sikushauri mdogo wangu.
Sikiliza dada, mkumbuka mdogo wetu Mili alivyokufa, nilimsahau, na mimi pia nikifa mtanisahau tu.
Mdogo wangu, chukua maamuzi kama hayo. Usiniache peke yangu. Nitabaki na mimi mdogo wangu.
Hauko peke yako dada, dada Achi upo, huyo ndo ndugu yako.
Mimi siko na wewe mdogo wangu kwa hilo. Naomba usifanye hivyo mdogo wangu.
Naomba nisikilize dada, mimi nikifa naomba mwambie mama nimekufa kwa ajili ya Achi, asiendelee kumtesa. Akimtesa mimi huko nilipo nitazidi kuteseka.
Mdogo wangu, usiseme hivyo. Mimi siwezi kubaki peke yangu.
Unaelewa? Na kushangaa unalala sijui unalala kitu gani? Alafu leo hatujapika chai.
Wala hela sukari humu ndani hamna. Sasa maji haya utamezea. Kuna kazi za kufanya nimesema kwa msisitizo. Mandazi utafuna, maji mezea. Kuna kazi nyingi sana huku nje zinakungoja. Umenielewa?
Sikiliza dada, acha nimwahi kabla acha jaya yale mandazi.
Mdogo wangu, mimi sitaki nikuone unachokifanya mdogo